Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji, tusikilize neno la Mungu na tulitafakari pamoja ili tuweze kupata ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anataka kutushirikisha katika siku ya leo. Tusome kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 15 hadi aya ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo, la kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamesimama kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Katika siku ya leo, neno la Mungu latukumbusha juu ya uwepo wa Mungu kati yetu. Tuone kwamba Yesu alipolianzisha kanisa, na sehemu hii ya Injili ya Mathayo tumeisoma, ni sehemu katika muktadha wa Yesu alipoamua kulianzisha kanisa, na alilianzisha baada ya kuiona imani ya wanafunzi wake waliokiri kwamba Yesu ni Masia, kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Na yeye akawaambia, huu ni mwamba ambao juu yake nitalijenga kanisa langu. Kwamba imani ya mitume ndio mwamba ambao kanisa linajengwa, na akalipa kanisa hilo mamlaka ya kimungu hapa duniani na mbinguni. Sasa sehemu hii tunayosikia ya Injili, Yesu anaongea juu ya wana kanisa kwamba ni ndugu. Tukumbuke kwamba kwa mujibu wa uumbaji sisi wote ni ndugu. Katika uumbaji ule wa awali, Adam na Eva walipotenda dhambi, Mungu hakuifuta ile sura na mfano aliyowaumbia, walibaki nayo. Na ile baraka aliyowapa ya kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia, hakuwanyang'anya, walibaki nayo. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tunaambiwa kwamba Kaini alipozaliwa, habari zake yeye kwamba mzaliwa wa kwanza, kwamba Adamu alipomjua Eva akazaliwa Kaini. Lakini tena Adamu alipomjua Eva akazaliwa Abeli ndugu yake Kaini. Kwa hivyo neno ndugu, dhana ya undugu ilianzia hapo katika familia. Kama ilivyopewa baraka ya kuzaa na kuongezeka, hivyo basi baraka hiyo ya uzazi ndio inayoleta undugu. Hivi undugu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba amezaliwa Kaini kama mzaliwa wa kwanza wa Adamu na Eva, lakini alipozaliwa Abeli akaitwa ndugu yake Kaini. Na hapo ndipo undugu unapoonekana kwamba kumbe ni wajibu. Undugu tulionao unatuingiza kwenye wajibu. Kila mtu anapokuwa na ndugu yake anaingia kwenye wajibu wa kujua habari za ndugu zake. Kaini alipomuua Abeli ndugu yake, mauaji ya kwanza kabisa yalitokea katika familia. Na Mungu alimuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kwa hivi alimkumbusha wajibu wake juu ya ndugu yake. Na ndio leo sasa tunasikia katika Injili, Yesu baada ya kuanzisha kanisa anaonyesha kwamba kwa njia ya kanisa Mungu anaumba upya, uumbaji mpya, na kila mwanakanisa, wanakanisa wote ni ndugu zake.
Na kwamba kuwa mwanakanisa, yani kuingia katika maisha ya imani, hakuondoi ule ubinadamu wetu, mapungufu na kasoro zetu tulizonazo. Ndio maana hapa Yesu anasema ndugu yako akikukosea, kuonyesha kwamba ubinadamu wetu tabaki hata katika mahusiano yetu, tunaweza kukoseana. Kama ambavyo tunamkosea Mungu, tunaweza kukoseana kati yetu sisi ndugu. Lakini mtu anapokukosea anakuingiza kwenye wajibu wa kukumbuka kwamba huyo ni ndugu yako. Ndio maana Yesu anasema ndugu yako akikukosea. Kukukosea kwake hakuvunji undugu, au kosa lake alimuondolee ile hali ya kuwa mwanakanisa, kwamba ana sura na mfano wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba lazima umsaidie, umuulize, umsaidie atoke kwenye lile kosa. Hata akikataa, bado unao wajibu wa kuita wanakanisa wengine, ndugu wengine. Na hao asipowasikia, bado lipo kanisa, mamlaka makubwa zaidi, ya juu zaidi ya kumsaidia. Hivyo unawajibika kwa ndugu yako kwa sababu ya imani. Na hiyo inaonyesha kwamba hata kama atakataa ule upendo uliomuonyesha wa kumsaidia kwa kumuita mtu mwingine na kuwaita wawili na kuliita kanisa, basi wewe umetimiza wajibu wako. Sasa ni swala la kwake yeye kutambua kwamba anapendwa, anasaidiwa. Asipotambua hilo, basi Yesu anasema wewe umeshajiondoa katika lawama, kwa sababu umebaki na baraka yako ya kutambua kwamba ndugu hata akikukosea, undugu hauishi. Imani inayotuunganisha tukawa ndugu haiondoki. Na Yesu bado anaonyesha mamlaka ya kanisa, kwamba kanisa linalo uwezo, lina mamlaka ya kufunga duniani na kufunga mbinguni, kufungua duniani na kufungua mbinguni. Hata hivyo, Yesu bado anaonyesha kwamba lazima tuendelee kumuombea yule ambaye amekosa, tumemsaidia, bado amebaki katika kiburi chake, katika dharau zake na kupuuzia ushauri na upendo wa wengine. Hatumwachi, tunatakiwa tuendelee kumuomba. Ndio maana moja wapo ya sala katika kuomba, tunaposema kwamba tukusali ni kuelekeza roho zetu kwa ajili ya kumwabudu, kumshukuru, kumtukuza, kumsifu Mungu na kumuomba Mungu kwa ajili yetu na ya wenzetu. Sasa hapa anaposema kwamba wawili watatu wakisimama, lolote utakaloomba kwa jina langu watalipata. Anataka kutuambia kwamba tuendelee kumuomba katika sala zetu. Tunapomwabudu, tunamshukuru, tunamtukuza, tunamsifu Mungu, tunajiombea wenyewe. Tusisahau kuwaombea wale waliotukosea, kwa sababu wanahitaji sala zetu. Ni wajibu wetu, ndio undugu wenyewe. Ndio maana Yesu alisema wapendeni adui zenu, tena waombeeni. Hilo ni fundisho ambalo amelitoa Yesu, ni la kwanza, ni fundisho jipya kabisa katika historia ya uhusiano wa mwanadamu na Mungu, kwamba wapendeni adui zenu na muwaombee. Kwa hivyo tunao wajibu sio tu wa kupenda kwa sababu tumeumbwa tu ili tupende, tunao wajibu pia wa kusali, kuwaombea wale waliotukosea, wale wanaokosea, kwa sababu Mungu anapokuonyesha kosa la mwingine sio kwa lengo la kumdhalilisha au kumwaibisha au kumfanya ajione ajisikie vibaya, anakuonyesha mapungufu, kasoro, makosa ya wengine ili umsaidie wewe kama mwanakanisa, kama ndugu, ili aweze kurudi na yeye katika furaha ya wana wa Mungu ambao wote ni ndugu kwa mujibu wa uumbaji na ni ndugu kwa mujibu wa imani katika Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.